Ukishaupanda lazima uweke mbolea. Mti ukishaupanda lazima upalilie. Mti ukishaupanda lazima upigie dawa, ili mti uweze kukua hauna matatizo na uweze kutoa matunda yanayokusudiwa. Kibarua ulichonacho ni kutunza ndoa yako. Sasa Allah anasema liyunfiqu dhu saati min saatihi, atoe kila mwenye uwezo kwa uwezo wake. Waman qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, na yule ambaye Allah amekadiria riziki yake ni ndogo atoe hivyo hivyo, kwa maana ya kuwa kile kinachotoka kwa mume kwenda kwa mke ndani ya ndoa hakina tatizo, kwa sababu mume huyu anatakiwa awe na ikhlasi kuwa anatoa kwa ajili ya Allah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni ipi haki ya mke wa mmoja wenu, alisema mlishe utakapokula, mvishe utakaponunua mavazi, usimtukani, usimkebehi, usimdharau. Sasa usioni kuwa unapotoa chakula katika nyumba yako kuwa wewe unahitaji ubembelezwe, baba fulani, sukari imekwisha, tunakuomba jitahidi tuletee sukari. Wewe unaambiwa sukari imekwisha, na majibu yako wewe nitaleta, hakuna zaidi ya hilo. Wala usianze kuuliza jamani, kilo 2 nimeleta juzi hapa wewe leta sukari, ndio kazi yako. Mkaa umekwisha leta, gesi imekwisha, wewe unasema nitaleta. Ole wako utakaposema sasa mimi nitatoa wapi, mimi nitatoa wapi? Unamwambia mkeo, anakwambia gesi imekwisha, mkaa umekwisha, sukari imekwisha, unasema utatoa wapi? Yaani wewe hujitambui humo ndani uliingia kufanya nini kwenye ndoa? Wewe umeingia kwenye ndoa kwenda kutoa huduma, na hiyo huduma imefungwa kwenye shingo yako, lazima uitoe, hautakiwi kubembelezwa. Kwa nini? Kwa sababu ni wajibu wako. Mtume sala an tut'imaha idha at'amta, umlishe utakapokula. Baadhi yetu tulivyo na khiana. Mimi hushangaa ndugu zangu kuwa unaweza ukaenda pahala wanachoma chipsi, mtu mwanamke unamwona kaagiza chipsi na kaagiza na soda, kajipiga kalipo, unamwona anaongoza njia na kwenda nyumbani. Wewe una mke unajipiga chipsi na soda kabisa, afu unakwenda mikono mitupu, alafu mbele yake unakuwa watu nini, nimekula chipsi. Wewe unaleta khiana katika ndoa, unaleta mambo ya uhuni katika ndoa. Wewe unatakiwa ufunge upeleke, ili ukifika pale, mke wangu, kwa kweli nilikuwa na njaa nikaona nipige chips, lakini nawe nimekuletea hii hapa. Basi umeshinda tu hata sambusa nne shilingi 2,000, mpelekee mke wangu, nimekuletea zawadi. Sasa mwanamke anakusikia unanuka vitunguu tu, kwa fulani umekula nini? Ah, unajua nipita pahala nikajipiga sambusa kidogo, mbona ukuniletea? Ah, kila kitu mpaka nikuletee. Sasa umemchukua wa nini huyu nyumbani kwako? Mnamleta wa nini? Huyu umemleta umhurumie, huyu umemleta umuonyeshe mapenzi, umemleta ni sehemu ya maisha yako.